Walishazusha nimekufa eti nimepata ajali, washindwe na walegee, Mwenyezi niepushie mbali. Wakasema nina ukimwi kwa kuwa nilikonda ghafla, mnataka kunizika mapema kabla sijafa. Moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikitokea mara kadhaa ni pamoja na watu kuzusha stori zako ionekane kwamba wewe umefariki. Hata juzi pia imepita kama wiki 3 taarifa hiyo imetoka kuzuka hiyo, niliona pia hata wewe kwenye kituo kimoja ulizungumza na kusema kwamba bwana mimi nipo bwana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nataka kwa sababu hicho kitu umekiimba miaka 11 iliyopita, kwa ni story ambayo imekuwa inajirudia mara kwa mara.
Inajirudia. Yeah.
Zungumza na vijana ambao wanatusikiza sasa hivi, au zungumza na watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanahusika kwenye kuzusha story ya namna hiyo. Wewe mapokeo yako kwa familia yako huwa inakuwa ipoje? Na the moment unapata taarifa kama hizi mara kwa mara kama hivyo, huwa unakuwa kwenye hali gani?
Kwa kweli mimi tayari nishazushiwa kama mara 12 hivi kwamba nimekufa. Yaani tangu ndio mzee natoa mwaka 2001 watu walizusha nimekufa, yani nimezushiwa mpaka mimi mwenyewe binafsi mpaka nimezoea. Lakini inaleta athari sana kwa watu wangu wa karibu.
Yeah, kweli.
Ya, inaleta mshtuko kwa sababu mara nyingi nakuwa labda niko mkoani hivi watu wanaambiwa bwana Professor Jay amefariki.
Sure.
Kwa hiyo inaleta psychological torture, yani watu wengi wanaumia kiakili na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hata huyu ajuzi nimeona ameandika Professor Jay amefariki. Sasa huyu inabidi tushughulike naye. Yeah, kwa sababu inaonekana kama watu sasa hivi wanatumia simu zao vibaya na mitandao yao vibaya.
Sure.
Mtu amekula makande yake asubuhi, ameshiba, amekaa kitandani mzee anaandika tu story, anatunga na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Lazima tuoneshe funzo kwa watu wengine ili watu waheshimu mitandao. Mitandao imekuja kwa ajili ya kujenga, lakini sio kwa ajili ya kutabiriana vitu vibaya na vitu vingine kurudishana nyuma kimaisha na vitu vingine kama hivyo.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mtu unapomzushia amekufa kama mimi, manake pamoja na kwamba imeniletea mshtuko na kila kitu, lakini pia inaniumiza kwenye endorsement zangu, sababu sisi tunafanya business na watu.
Sure.
Kwa hiyo yale makampuni yana back off kwa sababu yanaona kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho hakiko sawa na vitu vingine kama hivyo.
Kweli.
Kwa damage tunayopata ni kubwa sana, lakini damage kubwa pia inayopatikana ni kwa mashabiki wangu na watu wanaonipenda. Wengi sana wanaumia. Mfano kama ya juzi, simu yangu ilikuwa hadi ya moto mzee, kwa jinsi ambavyo watu walikuwa wanataka kuprove kwamba niko alive au nimekufa kweli, kwa sababu nilipitia mazingira magumu kweli. Na pia Mange Kimambi alipost ile video yangu nikiwa hospitali, naye akasema pia nimekufa na vitu vingine kama hivyo.
Ukiwa hospitali,
Kwa hiyo ya juzi watu wakaona huyu jamaa labda mwamba kweli kaangusha ndizi, lakini kumbe mtu chuma kiko
Da. Yupo.
Chuma kipo kamili gado.
njiani, chuma kiko kamiligado na kiko njiani, na mwaka huu atakoma kwa sababu Mungu amenirenew.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Yale magonjwa niliyoumwa Mungu anitoa, na sasa hivi nimezidi kuwa Yanga. Umenicheki mzee?
Nakuona. Naona tunashindana.
Yani Rich, Rich,
Eh. Anaonekana kama mzee hivi.
yani Rich tuko kama age mate hivi mzee. Yani nusu nikatae shikamoo yako.
Moja ya kitu ambacho kilizuka baada ya pale ni kuonekana kwamba baadhi ya artists hawajaonyesha love kwako wewe kwa sababu hawakuweza kutokea kwenye jambo lako, na ni sehemu ambayo watu walitegemea kwamba kwa sababu pia ni jambo ambalo linajikita kwenda kusaidia tena, basi baadhi ya artist ambao umekuwa nao ukifanya nao kazi kwa muda mrefu wangeweza kushow love. Na hadi sasa hivi kwenye ngoma pia ambazo umekuwa ukiachia haionekani love hiyo kubwa ambayo watu wana expect kuona kwamba kwa Professor Jay, kwa mambo ambayo alishafanya kwenye muziki, tunategemea kuona fulani na kina fulani wakiwa wana support 100%, lakini haitokei hivyo. Kwenye macho ya watu wanaona kama baadhi ya artist wamekutenga na hawana love na wewe kabisa, hawaonyeshi hiyo. Behind bado iko hivyo hivyo kama ambavyo watu wanaiona sasa hivi mainstream.
Kiukweli ni kwamba wasanii wa sasa hivi wengi wana roho ya kukunja, sio? Yaani ukiwa na mawazo mazuri kila mtu anatamani yawe yake. Na wasanii wa sasa hivi wengi wanajifikiria wenyewe, hawafikirii sana kufanya kutoa kwenye jamii. Mfano kama foundation yangu mimi nilianzisha mwaka 2009, lakini nilishindwa kuimanage kwa sababu tulikuwa sina watu sahihi wa kufanya nao kazi.
Sure.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nirudishe kwenye jamii tangu mwaka 2009, manake kabla sijaumwa. Yaani unaweza ukaumwa ukawa sio wewe Rich tena, Au wewe mwenyewe mwenye hela zako kesho ukaja ukawa maskini na huwezi kujua nani atakayekuja kukusaidia na vitu vingine kama hivyo.
Sure.
Kwa kweli wasanii hawakuonesha love sana.
Sure.
Walitokea wachache, marafiki zangu kina LJD na kina Alikiba na kina nani, lakini wengi ambao na majina yao hawakuonesha love kabisa. Na hiki kitu ni kibaya kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa ajili ya jamii na jamii ndio inayotufanya sisi tuwe sisi mpaka leo. Kwa nitoe wito kwa wasanii tu, tupendane, tushirikiane na tusaidiane kusaidia jamii yetu ambayo imetuzunguka, ambao wenyewe ndio mabosi wetu wanaotufanya sisi tuwe sisi mpaka leo na vitu vingine kama hivyo.
Maanake ukiachana na issue ya foundation pia au kutokea kwa ajili ya kusupport jambo, hata behind pia hawaonyeshi hiyo love kwa ajili ya kujulia hata hali nini.
Ni wachache sana wanaonesha love, lakini namshukuru Mungu wa Tanzania wamekuwa na mimi, mashabiki wamekuwa na mimi na viongozi mbalimbali wamekuwa na mimi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa wasanii kiukweli love yao ni ndogo sana.
Inakukata kiasi gani kuona kwamba kuna ambao pia umewasupport kwa kuwapa connection, kufanya nao ngoma, umewapa nafasi pia kwenye mitikasi zako, inakukwaza kiasi gani?
Mimi mara nyingi namwachia Mungu tu kwa sababu najua ipo siku atawaonesha njia sahihi, kwa sababu siwatishi, lakini nawaambia ukweli kwamba hujafa hujaumbika, na leo kwako kesho kwangu na vitu vingine kama hivyo.
Kuna leo afu kuna kesho.
Kuna leo na kuna kesho, na huwezi kujua nani atakaye kuzika au nani atakaye kuja kukusaidia. Haya mambo hayana guarantee.